Lakini hata kama asingalifurahia, si heri angekimbilia kwenu kuliko kutoweka bana.
Inavyoonekana ni kama ni jambo la kawaida mwanangu Nyambura kupotea.
Ila kuna wakati alinieleza kuwa ataka kumwoza, sijui kama ni kweli.
Juma kampoteza dadake.
Hata bila haya tena nijibu hivyo mtu mzima ovyo wewe.
Na mnajua kama watoto wa kike ni watu dhaifu.
Wewe sasa nipiga kelele ama nikuitie baba sasa hivi?
Sasa wewe, yani kusema ule kweli kabisa, kusema ule kweli. Yaani ukiniangalia kweli mimi hivi nilivyo, yani naweza ngapenda naye.
Guess what?
Haijalishi.
Hivi nasikia hapa hiyo kweli ama?
Ina maana hujakuwa tayari na mimi.
Kwa nini?
Sababu amekosea shape, mimi ndo nishapenda.
Ni nini?
Enda kama kijakazi wako kule.
Sasa wewe ukiniambia mambo na zamani na vile unaniona mimi si mtu wa zamani.
Sije ukaenda huko kanisahau mwenzio.
Hapana, siwezi kusahau.
Sikio la kufa alisikii dawa. Sikio la kufa alisikii dawa.
Hey, afadhali wameenda.
Mimi naziona kabisa kabisa pesa zizaja.
Sasa usinieleze kama mfanya.
Hivi wewe usikii wewe?
Nakuja kuiharibu hii sura yako hii.
Ah, mwanangu. Hata
Maana mtoto wa kike wataka visodo.
Sijui aliko.
Wewe mimi simjui Nyambura wala simjui na.
A good example.
Nilikwambiaje kuhusu huyo kijana?
Tulia nikueleze.
Na tatu ni mrembo. Sijui anazaliwa hadi ama chupi.
Pilipili sio ile ya kuwasha nini.
Nikaona rafiki yangu bora wa kweli kabisa wa kwanza ni wewe.
Matano yupi sasa?
Ah, namuona.
Ah, asante.
Sawa, wote nipigie.
Sikio la kufa alisikii dawa. Sikio la kufa alisikii dawa.
Mama, mashindaje?
Si salama.
Kwa nini?
Nenda kamuulize kijakazi wako kule.
Amefanya nini?
Nenda kamuulize kijakazi wako.
Sasa usinieleze kama amefanya nini.
Hivi wewe usikii wewe? Nenda muulize kijakazi wako.
Kwani huwezi nielezea?
Mdomo tu hapo.
Mbona unashtuka?
Ni
Ni nini? Umefanya nini? Saidi afanya nini?
Saidi amekuwa hapa, bosi akamuona.
Nilikwambiaje kuhusu Saidi wewe? Bado hujaacha na yeye? Umleta kwa nyumba yangu eh? Haya.
Sikio la kufa alisikii dawa. Sikio la kufa alisikii dawa.
Umekaa smart.
Shapendwa, unapendwa kweli.
Niko kuridhika tu na kazi. Kuna mengine.
Venye naona mapenzi yamekunoga kweli.
Mapenzi gani? Mapenzi gani haya? Kwani upendi?
Ah, wanaume wa siku hizi wewe. Hivi sasa hivi unajua bwanako yuko wapi?
Ah, mimi sitaki kujua kama yuko wapi na I don't care. As long as najua ananipenda au mengine si lazima.
Ha? Wanaume waongo wewe, mwanamke wewe.
Haya, naachia Mungu mimi. Masi naye mvipi?
Achana na Masi, alishindwa na kazi. Nikamfuta.
Na vile nilikuwa naona akifanya kazi vizuri.
Ah, achana hata na stori zake. Sitaki kumsikia kabisa.
Anyway, sawa, mimi nilikuwa nimekuja tu kutengeneza kucha hapa. Yeah.
Pia mimi nilikuwa nataka nimalizie niende shughuli zangu.
Mzee saluni hapo sawa kutengeza vizuri.
Eh, thank you.
Nikamwa, yeah. Okay.
So wewe ukimalizia si utanipigia. Juu naona nimeisha.
Yeah. Sawa, haina shida.
Sawa, thank you.
Poa. Tutaonana. Okay, poa, bye.
Haya, bye.
Mume wangu. Mbona leo uko busy?
Yeah, my dear, si wajua mambo ya kazini tena. Nafaa ni upload hapa documents fulani ndo nisije nikachelewa.
Sawa, lakini nilikuwa naomba muda mchache kuongea na wewe.
Muda mchache. Haya basi nipe dakika moja tu. Nimalizie kazi alafu tuongee.
Sawa baba mapenzi.
Uko sawa na hilo?
Haya.
Haya sawa, kidogo tunakuita.
Poa.
Baby baby.
Yes.
Anjo basi.
Okay, I'm coming.
Okay, waiting.
I'm here.
Kwa semaje sasa?
Ah, ni kuhusu huyo Nyambura.
Nyambura nini sasa?
Na kusema kweli mume wangu, mimi sioni haja kumfukuza Nyambura hapa nyumbani. Kwa maana Nyambura, jambo la kwanza mwanzo huko kwa alikotoka mazingira yake si mazuri. Na isitoshe hapa kwa nyumba waga inasaidia kazi nyingi sana. So nikimfukuza mwana atanisaidia kazi ni nani?
Unajua mke wangu wewe unaona ni kama ile swala Nyambura ni swala dogo.
Sawa, najua ni swala gumu na ni zito. But sasa hebu pia naye fikirie, imagine. Angalia nilikuwa nateseka nilikuwa sina mfanyikazi.
Sasa kwa hiyo mtu akikosa acha sio?
Si hivyo, but yule ni msichana mkubwa, siwezi mwadhibu kushikia fimbo mimi. Ni kumwambia na kusikia.
Haya basi. Kwanza masuala ya kijakazi ni masuala yako, usinihusishe mimi.
Mume wangu.
Hey, nishasema hivyo nakwambia.
Usikutishe. Na sisi tumleta sote kwa nyumba.
Ati sote. Sote ndio, ila lakini wewe ndio ushughulike masuala yake.
Hapana, tunafaa tushughulikie sote wawili.
Kwa hiyo basi mruhusu abaki. Lakini likitokea lingine usinihusishe mimi.
Ah? Nisikuhusishe. Si ni mfanyikazi wetu sote wawili.
Sote, lakini nimekuambia ikitokea lingine kumhusu Nyambura usinihusishe.
Mume wangu.
Nishasema.
Ah?
Nyambura, Nyambura, Nyambura kitu gani? Nyambura gani tutashinda tukiimba Nyambura Nyambura hapa.
Please nipe kama dakika 2. Nakuja, usijali.
We kwani huoni? Huoni hivi?
Samahani, samahani, samahani.
Shikamoo shangazi.
Marahaba mwanangu, haya utokako?
Da! Shangazi, safari yangu ya patupu kabisa.
Ah, umetoka hapo ukasema waenda kumuona Subira ama Karembo. Haya, kumetokea nini huko ulikoenda?
Yaani huwezi amini. Nimefanya kama ulivyonishauri.
Ehe.
Nimeenda kumuona Subira, ila jawabu alilonipatia ni tofauti sana na mawazo yangu.
Mwanangu, amekujibu nini? Jamani mwanangu.
Yaani Subira alichoniambia hajui mahali Nyambura alipo. Kwanza akanitolea ukali. Ikafikia mahali tukagombana mpaka akanitia babake. Mimi ikabidi niondoke. Kumbe ni mjeuri Subira mama yule. Mjeuri sana yule mtoto.
Inavyoonekana ni kama ni jambo la kawaida mwanangu Nyambura kupotea. Sasa basi, wataka kuniambia mwanangu Nyambura kaenda wapi?
Hapo sasa ndo sijui mimi.
Na huu ukali ukali wako Jumaa huu. Na shuku ulimpiga mwanangu.
Mimi sijampiga wala sijamgusa kwa mikono yangu hii. Ila sasa mama, kutokana na hali ngumu ya maisha ambayo tunaishi hapa nyumbani, shida ya pesa ya matumizi, shida ya pesa ya karo ya kulipia karo, Nikawa nipata bwana mmoja ule, mzee nani ule, Bwana mashallah akishapata mali, tajiri na pesa zake. Akasema anampenda Nyambura. Na anataka kumwoa. Sasa mimi nikamshauri Nyambura ni heri aoleke kuliko kuendelea kukaa na shida hapa, aolewe tu.
Mwanangu. Wewe kwa hivyo
Na wala sikujua kama ingeleta shida namna hiyo.
Jumaa mwanangu. Kwa hivyo alikuwa anataka kumuoza mwanangu Nyambura?
Si dada yangu tu huyu.
Kwa taarifa yako, toka uende ukamtafuta.
Ah, naenda. Jameni. Kweli mchimba kisima huingia mwenyewe. Mimi niliona tu mambo madogo haya. Angalia sasa nimejiletea shida. Tampata wapi Nyambura jameni?
Nimekuambia tutapanga. Pate lazima this round. Wow, don't worry.
Ah, dada samani. Samani kidogo tu.
Kesho tutaongea baadaye.
Yeah, mambo vipi?
Poa.
Ah, samani, mimi ninaitwa Said na wewe
Naitwa Binti.
binti. Kwanza kabisa acha nikuombe samani kwa kupoteza muda wako na pia nikuombe samani kwa yote yaliyotokea juzi.
Shakusamehe.
Nimeshukuru na asante kwa kunisamehe, ila nilikuwa na dukuduku lingine pia nilikuwa natamani sana nikwambie. Sijui kama utaweza kunipa muda nikueleze.
Ongea, poteza time.
Okay, kusema kweli wewe ni binti mrembo sana. Sana
Asante.
yaani tuseme wakati Mungu anakuumba alichukua muda wake vizuri. Yaani unapendeza sana. Wacha tu niende tu pale mahali ambapo ni muhimu sana nikwambie ni kwamba mimi nakupenda sana.
Nyi wavulana, yaani ukaniona mimi kiziwi kabisa kichaa, si ndio? Ukaniona kabisa nitaingia box yako. Nishawazoea. Nyi wavulana ni wapa hapa mtaani, nishawazoea.
Sikiza nikwambie dada. Unajua chenye nakiongea ninamaanisha. Chenye nakiongea namaanisha na hisia, ndo maana hisia pekee yake ndo zimenisukuma kwako. Sio kwamba ni mimi mwenyewe, ila hisia zangu zinanivuta sana.
Cheki wanipotezea time. Mimi siwezi, I can't fall in love with you. I can't.
Okay, najua huwezi ukafall in love na mimi. Basi naomba unisaidie tu namba yako.
Namba nakupa. Shika na usinipigie usiku.
Okay, sawa. Siwezi nikakupigia usiku lakini zaidi wewe nenda ukijua kwamba mimi nakupenda sana.
Sawa basi. Ah, kwa heri.
Okay.
Shiva Sundara, oh, usomuweza simcheze. Dada yuko wapi? Mwambieni aje, nataka kumtuma. Dada njoo.
Wenyewe wenyewe hapa.
Karibu. Nani?
Ah, mimi mzee wangu. Habari za leo mzee wangu?
Mzuri mzuri.
Salama vipi? Naona unaendelea mambo yako hapa.
Naendelea na mambo yangu babangu. Kushariki shariki maana upate vitu vya kualia. Hata basi endelea tarika hapo.
Asante mzee wangu. Ila
Mbona mmetumiza asubuhi huko?
Ni kweli kabisa mzee. Mimi nina shida. Dadangu sasa siku nyingi, muda mrefu sana sijamuona. Na nimejaribu kuulizia kila mahali. Lakini kila ninayemuulizia sijapata jibu mwafaka kabisa.
Ana umri wa miaka mingapi?
Dadangu ana miaka 16.
Miaka 16.
Ndio.
Na kabla apotee pengine kulikuwa kuna ugomvi gani?
Hapo kwa ugomvi sikatai, lakini ilikuwa mambo ya kifamilia tu. Kulikuwa na magombano kidogo.
Ndio.
Na sikutaraji kwamba italeta shida kama hii bwana ya kutoweka.
Okay. Na mnajua kama watoto wa kike ni watu dhaifu.
Hapo ni kweli.
Hata Biblia linasema mwanamke hafai kupanda kwa membari na hubiri neno la Mungu, ni kwamba ni chombo dhaifu.
Ni kweli.
Na kama ni chombo dhaifu, mnafaa mkikaa na watoto wenu, mkae nao na mzungumze nao kwa uzuri, kwa mufti. Lakini siku hizi watoto wajua, kulingana na maisha pale alipofikia, kuna joto la kimaisha. Ukimkosa vitu vyake vya kawaida vile anavyohitaji, basi utamwona hutoishi naye vizuri.
Naam.
Maana mtoto wa kike wataka visodo, wataka mabaika, wataka sidiria, wataka madera mapya mapya.
Naam.
Sasa unataka uishi naye ukimuelezea, dadangu, ni kweli maisha ni magumu haya, lakini mimi kile unachotaka, sasa mahitaji kitu kile unachotaka, kesho kutwa nitakuwa na miradi fulani, nikipata nitakununulia, ili wamweka moyo wake wampiga pasi. Lakini ikiwa mtakaa tu hivi hivi, sasa hivi ana muda mwingi hayuko nyumbani, wamjua yuko wapi.
Hapo ndo sielewi kabisa mimi.
Lakini mimi kifikra nikiangalia hivi, bila shaka mpata shemeji.
Lakini dadangu mzee mimi namwamini sana yule. Sidhani kama inaweza kwa jambo kama hilo.
Mwanamke ni chombo dhaifu. Mwanamke ni chombo dhaifu, usimwamini mwanamke, hata mkeo mwenyewe nyumbani usimwamini, kwa sababu ni chombo dhaifu. Wacha hivyo babangu wewe. Mtoto wa kike huyu nimekuambia ni chombo dhaifu, na mtoto wa kike usimlie kiapo ukasema huyu basi ni mtakatifu. Hakuna mtakatifu. Mtakatifu Mariamu tu.
Sasa mzee wangu unanishauri vipi wewe?
Mimi hapa ilipofikia na kushauri, nenda kaeke OB.
Obi.
Nenda kaeke OB. Mimi hapa nitatumana kwa watu wangu wa nyumba kumi wanichunguzie huko mitaani. Manake Mijikenda wasema moli kamanya lakini lalo rinamanya. Yaani moli hajui lakini mtaa wajua, lalo la jua.
Mtaa wa jua. Hapo ni kweli kabisa.
Kwa hivyo naweza kuwa mimi na wewe hatujui, lakini kule yanajulikana, sivyo?
Wazo zuri kabisa mzee wangu.
Sasa wewe nenda polisi ukaeke OB. Maanake pia serikali inakwambia mtu akipotea mwanzo umechelewa sana, lakini saizi ungekuwa ushafika kule. Lakini madamu umefika hapa kwangu ni vizuri, mimi nimekupokea vizuri mwanangu, lakini naomba uende ukachukue OB.
Sasa mzee, mimi naona ni wahi kidogo tukuache. Na nimeshukuru sana kwa msaada wako.
Ndio.
Kwanza umenipa matumaini.
Naam.
Umenipa matumaini. Wacha hili swala umeniambia mimi nilifanyie kazi.
Sawa, wacha nenda ukachukue OB.
Niende kuchukua hiyo OB polisi.
Na pia kuomba Mungu muombe. Mimi pia nikiswali nitamtilia dua.
Amina.
Inshallah atarudi. Na kama mpata shemeji pia ni kheri.
Amina mzee wangu.
Maji nyumbani atakutatiza bure.
Sasa uwe na mchana mwema bana.
Amina, amina.
Nashukuru sana kwa msaada wako mzee.
Nakuruhusu mwanangu.
Haya.
Nakuruhusu.
Asante mzee.
Haya.
Jamani, polisi tena. Najua wapi mimi jamani? Mnajiona mwoga mimi.
Oh, wanangu, yaani naambia kabisa kama hapa mtaani kungekuwa na shindano la Mason Boy, yaani mimi naamini kabisa ingekuwa kwanza, yani ningechukua kabisa ile tuzo yani.
Au sio?
Mimi nakwambia ningechukua ile tuzo. Yaani nakwambia vipi cheki. Yaani jana nilikuwa katika pite pite zangu vile yani. Ushaona? Pite pite zangu vile. Nakutana na kidemu chengine wazee kikali. Wasema kali.
Mwanangu demu ameweza bro.
Ah, wewe unataka kushangaa huyu dogo kila siku yani stori zake ni za mademu tu hapa stage yani. Hata si dogo vipi wewe?
Bwana, wachana na huyu jamaa. Yaani kila siku ni mademu, hata nadhani mengine ni uongo tu yani.
Eti ni uongo? Mimi najua nyinyi jamaa mna gere. Nyinyi jamaa mna gere. Yaani cha inawaambia ni ukweli kabisa yani. Yaani ni ukweli. Afu cheki jamaa, mimi handsome boy. Mimi najua mna wivu, mimi handsome boy mimi.
Ah, cheki tuambie ulivyokutana naye.
Mimi sasa hiyo ndio nilikuwa nasubiri. Wewe unajitia mkali sijui nini? Mwenzako unauliza maswali ya maana huyu.
Eh, mwambie sasa.
Sasa unaona sasa nilivyokutana na yule demu. Mimi siliongea naye kama kawaida. Sio ukipatana na demu si lazima ongee naye.
Au sio?
Kaongea naye pale, dakika za mwisho nikabadilishana naye namba. Ah, mwanangu, kila kitu fresh sasa hivi. Sasa alafu nakwambiaje? Hapo na imani kabisa Nyambura haingii hata sekunde.
Ah, sawa.
Si nakwambia haingii.
Wewe utashinda tu kila siku kulinganisha huyu kwa yule, huyu kwa yule mpaka lini bro?
Bwana mwanangu, na venye Nyambura anakupenda.
Sasa hilo ndio tatizo. Hilo ndio tatizo. Kwa sababu gani? Nyinyi mnashinda tu kunifuatilizia maisha yangu. Mbona msijifuate? Mbona msishughulike na yenu jamaa?
Sikia bro, maisha ni yako bro, lakini matanga ni yetu sisi hapa.
Cheki bro, hatukuone. Ah, hata kama matanga ni yenu lakini sio hivyo nanyi.
Matanga ni yetu baba.
Sikiza.
Yafaa uelewe ukiambiwa.
Ama kwa sababu mimi handsome boy mimi napenda peke yangu ndio maana mnasema hivyo. Oh, nangu cheki, mimi hata bora niondokee kabisa yani.
Ndio uelewe ukiambiwa baba.
Uzake daily hata nizo hizo tu, hakuna zingine.
Atakuja dedi vibaya yule.
Wewe achana naye tu.
Eti unanipenda mimi, unaniamini, unaniridhia.
Unanipenda mi, unanitaka pia, unaniamini na kuniridhia.
Akibe, mnajua? Yaani kama kuna mtu ambaye ninapenda katika hii dunia ni wewe tu. Kabisa.
Nakupenda pia.
Nakupenda sana.
Ah, baby niambie sasa mazuri.
Unajua babe, mimi hata nikisema sasa yani najaribu kukwambia, nikueleze ama niandike tu maneno mazuri hivi kwa vitabu, naweza maliza hata vitabu 100. Lakini nikose hata kuhisi kwamba nimekwambia kitu.
Kweli.
Kabisa.
Baby mbona nidanganya, mbona nichekesha lakini
Si eti nakudanganya. Sasa mbona mimi nakwambia ukweli unasema nakudanganya? Sasa ni
sitaki kunidanganya.
sasa nataka nikwambieje?
Taka. Hapa. Love you baby.
Nakupenda pia babe. Sasa babe, si unajua tena mimi napaswa kuondoka? Si eti nishaanza babe. Sasa unaargue nini?
Sitaki.
Unaargue nini?
Sitaki. Heri ungekuja basi.
Sasa unaargue nini? Si unajua mimi nafaa niende kazi. Kwani mbona?
Sitaki. Kwani mimi pia sina kazi. Sina si mpaka niende shule pia mimi.
Sasa najua shule unaenda lakini sasa wewe utahitaji si nini, masabuni si nini ama?
Sitaki.
Ah. Sasa unakasirika hivyo nini? Ama tuende wote basi. Si ndio? Ah, shuka basi tuende.
Fatuma, Fatuma.
Na? Mambo.
Poa, niambie.
Niko poa. Basi nashangaa nani anajua huku mtaani, maanake hakuna mwenye anajua huku.
Oh, kumbe wewe pia patikana hizi masehemu.
Eh, napatikana huku nikuja kununua vitu huku alafu narejea.
Na umependeza.
Nawe pia umependeza, sijui siku hizi unajipaka mafuta gani siku hizi.
Lakini sikushindi. Haya, niambie.
Wanishinda, mtoto anakwambia siku hizi.
Ah, patikana masehemu gani ama upande gani? Labda za direct siku moja mtembelee.
Naishi kule mbele siku hizi. Na wewe usha
Mi nafanya kazi pale kwa Boss John Ten.
Oh, namfahamu.
Sasa unaweza niachia namba?
Nachukua basi. 07 27 75. Tutampigia basi.
Nitakushtua kama nataka kuja.
Sawa, asante.
Haya.
Nafurahi sana kukuona.
Ah, mimi ndo sana. Haya, tuonane.
Kila mfuko tupange tena 5,000.
Tata yangu, unasema aje tata?
Nilikuwa nakuuliza kama unaweza niosha pia unisafishe na hivi viatu zangu.
Ai, samani tata, mimi hata ukitaka nikuosha hadi ulimi ndo kazi yangu. Karibu tatangu. Ujue sasa hii kazi ndo inaniweka hapa mjini. Na ujue sasa mimi nikifanya hivi napata sabuni kidogo na tena familia inakula. Yenyewe wala ina sawa tu. Amu kanyaka kwa hii hapo mbele. Fanya hivi ndio unakuta familia yetu imekula. Kwa hivyo waitwa nani tata?
Wewe endelea na shughuli zako, si lazima
Sawa. Acha tutaendelea na shughuli zetu ndio zilizotuleta hapo. Hii mguu ndo watumia kukula ama kukanyaga chini? Basi. Karibu tena siku nyingine.
Haya, asante.
Hawa tunalipa tata. Ujue kazi kwa hii mtaa lazima ikuwe na pesa.
Haya, asante.
Dada.
Yes.
Samahani kwa kukusumbua. Ila nilikuwa nataka kukwambia kuna kaka nimemchunguza.
Kaka yupi huyo dadangu? Kaka yupi huyo?
Kaka mwingine huko yaitwa Saidi.
Haya, Saidi ana nini?
Tulianza mahusiano kisha tukapendana.
Yaani dadangu, surely. Ushajua mambo na mapenzi sahihi?
Lakini sasa wakati wangu mfika dada.
Wewe hujui kama wewe ni mtoto wa shule? Umelisahau hilo? Hujui?
Nalijua hivyo dada. Lakini
naona una kazi ya kufanya. Hebu toka uende. Kaoshe vyombo ama kaanue nguo huko.
Dada
Hebu toka. Toka.
Hello. Baby, siwezi kudanganya, mambo si shwari.
Mbona si shwari? Kuna shida gani?
Nimemweleza dada kuhusu mahusiano yetu lakini ankataa.
Wacha nikwambie kitu kimoja, jaribu kumpa muda. Mpe muda na baadaye atakubali tu, sawa?
Sawa.
Mpe muda. Na unajua leo nimekumiss sana, sijakuona.
Mimi pia nimekumisi.
Mwenyewe nimeona nimekufikiria hivyo ndio nikaona afadhali nikujulie hali tu mpenzi wangu.
Nakumiss baby.
Nimekumiss pia.
Haya, mazuri.
Na mazuri mimi kukumiss tu, hata natamani kuona tu hata saizi.
Ah, ukweli.
Si ndio?
Sawa basi, acha nifanye shughuli shughuli kisha naja. Lakini before that, acha niongee na dada nione kama atakubali. Lakini najua tu atakubali.
Okay, sawa. Sawa.
Haya basi.
Poa bana.
Love you.
Love you too.
Karembo.
Niambie Subira.
Poa za saizi.
Nzuri, sijui zako, nakwambia ninakupeza kweli.
Niko.
Niambie.
Poa tu, nashukuru, ni masomo tu ndo najaribu kuyafukuzia.
Inabidi maana haya masomo ndio ambayo yatatusaidia maisha yetu baadaye yawe vizuri zaidi kushinda haya sasa hivi.
Inabidi kujikaza kisabuni.
Ndio hivyo, yani siku hizi mpotea mtaani, sijui kuna kitu anificha ama vipi?
Mimi niko, wewe ndio huonekani uko huko tu ndani kwa ndani. Sijui ni kusoma sana, sijui ukapasuka kichwa wewe.
Wapi? Kusoma sana tena? Sasa siwezi fanya hivyo. Wajua inabidi nikae nyumbani sana kwa sababu kule sielewi tena, mimi ni mtoto wa pekee pale nyumbani. Sasa mamangu vile kazi zake yani yafanya yeye peke yake. Sasa bila mimi wajua haezi. Sasa inabidi mimi nimsaidie ili kila kitu kifanyike haraka.
Naelewa.
Na labda ushai kuongea na Nyambura vile.
Nyambura toka tuachane ile siku tukitoka mtoni sijamuona tena.
Nakwambia ile siku tulivyokuwa tutoka kule mtoni, sasa alisema atanipigia. Alifikiria huko sijui basi alifikiria nini nini, alafu akanipigia simu. Huyo basi akaja kwetu, mimi nikamdirect zake, basi akaenda mjini.
Ulivyomsiri wewe.
Lakini kuna tatizo. Wajua tokea aende hajanipigia. Yaani sijui kama alifika ama alipotea.
Mpe muda mwanzo, labda hajapata simu. Lakini akipata simu atakupigia. Alafu umenikumbusha. Alafu kakake sijui anaitwa nani huyu? Ehe, Jumaa. Alikuja kuniulizia kumhusu.
Alafu kamwambia nini?
Sikumwambia kitu.
Heri wewe. Mimi huku kwetu hajakuja kuulizia kwa sababu wajua tu rafiki yake mwenye ambaye anashikana sana ni wewe. Ila akija akiniuliza mimi nitamwambia sijui aliko. Maanake sasa kama alienda mimi ndo nimsaidie kwenda huko na hajanipigia atasema nini? Itabidi tu nikale niseme sijui aliko, ila basi ya. Sawa tu, acha niende hivi, nimetuma kitu na mamangu sije nikachelewa akaenda akanipokea.
Acha basi twende sote, maana nimenunua tayari nilikuwa nataka.
Oh, basi.
Dada, samahani tena kwa kukusumbua, ila najua mi bado mwanafunzi, niko katika chuo. Wewe ni mkubwa wangu na lazima heshima iwe.
Hiyo ni kweli.
Nikuja hapa kukuomba ruhusa
Ruhusa gani tena?
kuhusu ile mahusiano yangu mimi na Saidi.
Yaani dadangu Saidi yani amekukoroga akili kabisa mpaka sasa hivi wamuwaza wewe.
Ndiyo dada.
Huna kitu nyingine ya kufikiria dadangu?
Dada, nampenda.
Huyo kijana amekupa nini Saidi? Saidi, Saidi hata uniletee hapa nikaja kumuona.
Sasa dada, mi nimempenda. Sawa, wewe ndio ulikataa.
Dadangu, si unajua kuhusu wanaume vile wako siku hizi.
Najua.
Wajua atakuharibia mpaka hayo masomo yako utayaona maana baadaye.
Dada, najua namjua Saidi, mi bado nampenda tu.
Okay, sababu unampenda, najua unajua nzuri na mbaya. Enda ukanitie yeye hapa, nije nimuone huyo Saidi Saidi. Unasema. Na unacheka.
Kweli dada?
Haya sawa.
Nilijua tu.
Kamuite basi.
I love you.
Love you babe.
Okay, let me go and call him.
Okay, bye. Dadangu kweli. He. Saidi Saidi.
Acha nimpigie Saidi mbio mbio. Shika naye. Baby, si ushike.
Mpenzi wangu, hello.
Poa baby, niambie.
Poa sana, vipi?
Poa.
Niambie.
Ha, na mazuri wewe.
Mazuri gani mpenzi? Kila siku mazuri mazuri mazuri.
Ha. Hebu tulia, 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 tulia.
Na unatabasamu sana. Hebu niambie.
Tulia nikueleze.
Aha, nieleze basi.
Dada nkubali.
Wewe wacha story wewe.
Serious?
Hapana, mbona siamini wewe unanilenga nini?
Sasa wewe utakuja ama?
Uko serious kabisa hapo bwana unanikubali?
Niko serious baby, njoo na kungoja wewe.
Wah! Lakini sasa mimi si unajua tena mimi bwana na haya sana.
Ah, wewe acha hizo zako. Ubaya sasa ni story mingi. Wewe kuja.
Kwa hivyo nikuja tu sasa hivi.
Sai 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 nakutaka.
Ah, okay, sawa basi, wacha
Sawa baby, love you.
Love you too.
Kimbia basi.
Ah, okay, sawa, nakuja sasa hivi.
Sawa.
Hodi.
Kuna mtu kweli hapo?
Hodi. Hodi.
Nani?
Niambie.
Kukumiss nayo.
Nami zaidi vipi, uko fresh?
Poa. Karibu ndani.
Asante. Kumbe hapa ndo kwenu.
Baby, karibu, karibu, karibu.
Asante sana. Kumbe kuna mahali unaishi?
Ngoja. Haya, wewe ni baby wangu.
Si ndio?
Sasa baby. Safi.
Wewe niletee chochote kile ambacho unahisi kwamba mimi nikitumia naweza kanifaa.
Haya. Sana nakuletea.
Okay. Akiwa mtoto atanimaliza.
Baby.
Dada hivi.
Tangu kwanza mambo ya dada. Sasa basi changa kuitia.
Unajua wewe unapenda sana kuzamia haraka. Okay, nenda unitie basi.
Hebu chill kwanza. Naja.
Okay, poa.
Dada. Dada we. Huu ndo ule kaka nilikuwa nakueleza. Jina yake aitwa Saidi ambaye nampenda.
Karibu sana Saidi.
Asante.
Natumai amekuelezea kuwa mimi ni dadake mkubwa. Karibu sana.
Nimeshukuru, ndio ashawahi kunifahamisha kila kitu.
Okay.
Ndio.
Na mimi niko na maswali kidogo tu machache kama matatu kuhusu dadangu.
Naam.
Unajua kuwa yeye ni mwanafunzi?
Ndio, ameshawahi kunieleza kwamba yeye ni mwanafunzi na pia mara nyingi nishamkuta kwamba ametoka shule. So kumaanisha
Now tell me baby.
dadako si ni mkali sana hivi.
Mkali wa wapi ule?
Yaani mwenyewe nimeanza kunyoa tu hivi.
Oh.
Ushawahi kuona simba akinyeshewa? Yaani nimenyoa hivyo.
Na.
Ehe, naambia umenitia nini hapa? Yaani umenitoa huko kote mwenyewe nafanya kazi zangu za muhimu.
Kwanza dada, samahani kwa kusumbua bana.
Samahani, umeambia nani kuna masahani hapa? Niambia kilichoniita hapa hapa uniambie.
Ila mimi dada nina matatizo kabisa.
Matatizo gani hayo? Si ya kwako mwenyewe, kwani mimi yananihusu?
Mimi bana, dadangu Nyambura muda mrefu sana sijamuona.
Kwa hiyo
Na ninavyofahamu mimi, yeye ni mwandani wako wa dhati kabisa. Asipokuwa na wewe, yuko na Subira. Eh?
kwa kweli Nyambura ni swaiba wangu tena karibu sana na ni mwenye bidii hata shuleni.
Ila kuna wakati alinieleza kuwa ataka kumuoza, sijui kama ni kweli.
Hilo kweli, mimi siwezi pinga hilo.
Ila kweli siwezi pinga. Hata bila haya tena nijibu hivyo mtu mzima ovyo wewe. Kama ungekuwa unataka kuolewa ungeolewa wewe.
Hiyo dharau sasa dada waniletea. Yule dadangu mtu mzima pale, kwa nini asiolewe?
Madhara ya nini? Ni mtu mzima, angekuwa mtu mzima si angetafuta mwenyewe mume akaenda kuolewa. Mbona unataka kumuoza wewe? Tena heri ungemuoza kwa mume rika lake, uenda kumuoza kwa kibabu. Kwa sababu ataka pesa.
Wabu. Mimi hali zangu za maisha ziko hivi tayari. Mimi mwenyewe pesa yenyewe ya kulipia karo sina. Nilikuwa natoa wapi karo? Siri angeolewa tu mara mia.
Kama ulikuwa unataka kuolewa si ungeolewa wewe?
Sasa alikwambia nini yeye?
Aliniambia kuwa ulimpa pressure sana na atafanya chochote kile ambacho anataka. Kwa hiyo mimi sijui ameenda wapi.
Lakini kama hakufurahia, siri angekimbilia kwenu kuliko kutoweka bana.
Eti akimbilie kwetu. Yeye alijua wazi akija kwetu utamfuata huko na utampata. Kwa hiyo ndio maana akaenda huko alikoenda na mimi sijui ni wapi. Na labda nikuulize, ulimuuliza Subira?
Subira alimuuliza, lakini alichoniambia hajui mahali aliko.
Ehe, na mimi nakupa hilo hilo jibu moja. Sijui aliko na hilo lilikoroga mwenyewe na utalinywa. Lakini kwa vile ni rafiki yangu, nitaulizia watu, wakiniambia nitakutafuta nikujuze. Lakini wasiposema pia utajipanga mwenyewe. Kwa hiyo kwa heri.
Asante dada, lakini nashukuru bana.
Asante yako peleka chooni, sitaki.
Ukimpata bana naambia habari, naambia bana ukimpata, nijulishe bana.
Sitaki, mtafute mwenyewe.
Na stress mimi na mawazo bana, dadangu nampenda yule. Ah, jameni.
Hey, unapigania nini?
Hodi.
Hebu tena na usongee na huko. Ni nini?
Dada, tulikuwa pale na Saidi, alafu Nyambura akakuja.
Nilikwambiaje kuhusu huyo kijana? Si nilikuuliza kama unamjua?
Pole, sikuwa najua.
Nyambura.
Naam.
Hem, njoo hapa. Umefanyika nini?
Ni pikipiki.
Pikipiki kugonga hivi. Damu zimejaa hivyo, pikipiki.
Ngoja nichukue simu. Umejifanya sana wajua sana. Nilikukanya kuhusu mapenzi lakini wajifanya unajua kupenda sana, si ndio? Haya, ngoja nitambue huyo.
Hey, niambie shoga langu.
Niko sawa lakini niko na tatizo.
Tatizo gani tena?
Ni huyo chaka wako Nyambura.
Kafanyaje?
Yaani ana nguvu sana ya kupigania mwanaume. Amemvunja dadangu mpaka sasa hivi watokwa na damu. Njoo sasa hivi umchukue mpeleke hospitali manake sina muda huo.
Subiri hapo.
Hello? Hello? Unaona sasa? Hivyo ndo kugongwa na pikipiki? Mapenzi yanakusumbua, si ndio?
Si amejifanya kibabe, nimempiga, nishamuonyesha funzo huko.
Oh, kwa hivyo ndio kupenda mafunzo huku mtaani sio? Ah, njoo nipatie na mimi funzo basi. Sio ndio penda mafunzo? Muangalie vile, hebu niondokee hapa mimi. Ngoja, ngoja, ngoja. Enda upaki vitu vyako na uondoke.
Sasa nitaenda wapi?
Nenda wapi? Hiyo mimi hainihusu. Paki vitu vyako na uende. Usifanye kufanya kitu mpaka nikajuta.
Basi nisamee.
Nenda, nakwambia uende. Sasa nitaenda wapi?
Sikio La kufa alisikii dawa. Sikio la kufa alisikii dawa. Ulikimbia masomo, ukakimbilia kazi, ukakimbilia mapenzi, una dunia imekufunza mapenzi hisia, Nyambura
Nimekwambia uende. Enda uendako, usishinde kuniangalia hapa. Shika njia, funga mlango utoke.
Nisamehe.
Nenda. Nimekufanyia mara nyingi sana na wewe usaidie lakini husikii. Shika njia uende. Sina kwambia uende.
Basi nilikuwa naomba mshahara wangu.
Mshahara. Mshahara nitautibia mtoto wetu ulimpiga huko. Shika njia uende.
Sasa nitaendaje bila mshahara?
Utaenda utakavyoenda, siku kutuma ndo kapiga hesabu mwanamume.
Nitaenda wapi?
Wewe mwanzo nilikwambia achana na yeye. Nenda. Fungua mlango.
Sikio la kufa alisikii dawa. Sikio la kufa alisikii dawa. Ulikimbia masomo, ukakimbilia kazi, ukakimbilia mapenzi, una dunia imekufunza mapenzi hisia, Nyambura
Oh, mwanangu vipi?
Popo mwanangu vipi?
Ah, mwanangu umekaa kule wenzako wanaoana bwana.
Ah, wapi mwanangu uko?
Ah, si wale mademu wa side.
Mademu asidi gani? Ah, oh, wale mademu.
Bwana we.
Imekuwaje mwanangu?
Wajua nini?
Eh?
Ah, si nilikuwa napita na huku mwanangu. Ushakuta. Sasa mimi kufika pale kwa ile kona bwana. Nikakuta mademu wale wakipigana.
Da.
Sasa nikaona mwanangu angeuana wale, lakini nitafanya nini wajua? Ikabidi niende niwatawanye.
Bana nakuona umechafuka kweli, umekuwa kama rifa nini?
Ndio hivyo mwanangu, mimi nilichofanya kuwatawanya tu.
Niambie nani ampigwa, nani ampiga?
Ah, mimi nilichofanya tu ni kuwatawanya bro.
Au sio?
Kabisa.
Bana, lakini huyu Saidi naye amezidi bwana.
Ah, mwanangu
Ukimwelezea mambo na mademu hataki kusikia yani.
useme hivyo mwanangu, leo kwake kesho kwako bwana.
Ni kweli mwanangu, lakini kwake imezidi bana. Unajua cheki, itafika mbali hiyo issue ujue.
Bana we na bwana.
Da.
Na venye nimeona wale walivyo madingi bwana, angepata tabu sana.
Kaka mwanangu hapo, manake da.
Ah, cheki mwanangu, mimi hata sitakaa.
Au sio?
Cause nilikuwa na rani mahali kiasi alafu tutashekiana au sio?
Fuli basi janja, mimi niko hapa hapa.
Barida mwanangu.
Sawa.
Oya, oya, oya Juma.
Ah, vipi bwana?
Oya. Poa poa sana bwana, inakuwaje?
Nashangaa nani unaniita kama jibwa bwana.
Ah, ina mambo bwana ndugu yangu, si ndio lugha ya mtaani masela kuitana bwana.
Bwana ni kitambo bwana, tangu tukutane kule Mitedi kule bwana.
Kibaruani pale.
Mazee bwana, siwajua kazi zetu za mjengo hizi kung'ang'ana tena.
Ah, ndo naelewa ndugu yangu. Kwaje lakini?
Nashukuru Mungu tu bwana.
Lakini ninavyokuona ni kama uko sawa siku hizi, si unipe mchongo bwana.
Na wewe vipi mambo yako bwana?
Ah, fresh tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Eh.
Lakini hali haiko sawa vile. Unajua maisha tangia tutoke huko sijapata kwingine kule. Eh.
Ah, bwana usijali kwa hilo bwana.
Lakini ninavyokuona bwana ni kama una
Unajua Mungu mwenyewe ndo anasaidia bwana.
ehe.
Kinachotakiwa sasa hii ni kusali na kuomba Mungu bwana.
Eh. Kweli hilo.
Eh, sijui hali zako namna gani bwana.
Ah, yangu haijakuwa sawa vile.
Mm.
Ah, si vile, si vile.
Eh.
Napitia tu changamoto kidogo lakini si unajua ndo maisha bwana. Ndio hivyo ndugu yangu.
Bwana we kabisa.
Ehe. Lakini ninavyokuona ni kama una mchongo bwana. Si unitie ka kitu ndugu yangu.
Bwana kwanza vile unavyoniona hivi.
Ehe.
Mimi na shida nyingi sana sana.
Vipi tena ndugu yangu?
Ah, alafu kinachoniumiza kichwa sasa kupotea kwa dadangu Nyambura.
Ehe. Nini kilitokea ndugu yangu?
Nyambura akatoweka bwana, akaondoka, sijui mahali aliko, sijui alala wapi, sijui wala nini. Yaani hapa nilipo mimi sielewi, nimejawa na mawazo kabisa.
Katoweka lini hasa? Katoweka lini haswa?
Wiki tatu sasa hizi zimekaribia.
Labda chanzo cha kutoweka kwake ni nini sasa?
Bwana, unajua shida ndogo tu za familia zile.
Ehe. Ehe.
Eh? Si kwa tatizo kubwa. Tulikosana kwa sana tu mambo ya familia.
Nilijua tu.
Lakini sasa kaondoka bana. Sijui kama unaofahamu wote kumhusu.
Ni kulitokea nini? Sina ufahamu wote bwana, ndio nalisikia kutoka kwako wewe. Lakini sasa umenipatia taarifa sasa wewe.
Mhm.
Nitafanya uchunguzi kisha nikuletee taarifa, sawa?
Mm. Mazee utakuwa umempamua pakubwa kabisa yani. Yaani ukinisaidia kwa hilo yani.
Ah, ndio hivyo.
Haki ya nani yani mimi mwenyewe yani hapa nilipo mazee nakwambia yani.
Ah. Ndio hivyo ndugu yangu.
Mdogo wangu yani ananipa stress kabisa yani.
Wala usijali.
Eh.
Mimi nitakapopata taarifa yoyote nakupigia simu tu ndugu yangu.
Poa mazee.
Ehe.
Hamna shida. Wewe bana ukipata taarifa yote bana. Nakuomba bana wewe unijulishe bana.
Haina tatizo ndugu yangu.
Mimi saa hizi wacha nikuache.
Ehe.
Naelekea pale kwa yule mzee mkutano.
Ndio nimeona umekuwa unaelekea speed speed.
Kabisa baba wake matano.
Ehe.
Nataka kupita kwa mzee mkutano kidogo nimuone.
Mhm.
Pia naye ni mtaarifu pengine za kutusaidia na mawazo.
Ah, haina tatizo, haina tatizo hilo ndugu yangu. Tuko pamoja.
Si tuonane bana.
Haina tatizo ndugu yangu.
Hapo bana.
Pamoja nitakutaarifu eh.
Ah, shukrani bana.
Sawa, pamoja baba.
Haya.
Ulitoroka nyumbani na kutafuta uonekani, ulipima mapenzi kwa mizani. Ulitoroka nyumbani na kutafuta uonekani, ulipima Penzi kwa mizani.
Ah, Anita, mambo vipi?
Nini?
Sikio la kufa
Wewe Anita.
Kuna mwenzangu.
Hapana, niwe naongelesha. Samahani, naomba muda wako kidogo. Hivi nilikuwa nakuulizaje? Umeweza kuona Matano mahali?
Matano?
Matano, matano au moja tu.
Mimi matano. Ulisikia namtia mfukoni ama natembea naye?
Si wajua wewe unaweza kuwa na ufahamu kwamba ni jirani yako, ndio maana nimeuliza.
Oh. Matano yupi sasa? Manake mi najua watatu, alafu sasa hiyo tatu hiyo ukichanganya nao matano yaja 15.
Kwani unajua Matano ngapi wewe? Do.
Sasa mi najua wengi, unaona niambia ni matano yupi?
Hapa kazi ipo. Matano kina Masumbuko.
Ah. Wale wa kusumbua wale.
Ndiyo.
Yaani Masumbuko matano.
Hapa kazi ipo jamani.
Aya sasa kwa kumpata yule matano yule, utakapompata Njoroge utampata matano. Yaani ni matano Njoro, matano Njoro. Sasa mimi nachokushauri ni hiki, kamtafute Njoro, ukipata Njoro ushampata matano.
Kwa hiyo sehemu gani sasa vile?
Sasa niuliza mimi kusaidiaje?
Kazi ipo ila nashukuru basi.
Haya.
Ah, nashukuru sana kwa muda wako, sawa eh?
Matano, matano.
Kwa kazi ipo.
Matano, ulisikia natembea naye mfukoni ama nina password yake nikibofya hivi atokelezea hapa?
Wala vipi? Watu bora sio?
Ola, inakuwaje mwanangu?
Kule tu sio wasemaje?
Uko poa? Da, long time umepotea potea kweli.
Sikupenda kwangu, wajua pale home lazima niache unga pale ili niwe salama na madha pale, wajua tena.
Naelewa, hivi uko sawa?
Ah, mimi niko fresh.
Nipe mchongo basi.
Ah, kwa sasa hivi wajua mambo nkauka kauka, sina mchongo mpaka kesho.
We nawe kulalamika lalamika kila wakati, uwe nao ukose, hamna tofauti.
Bwana wako upendi ukweli wewe, sio kama msichana nawe. Unajua wasichana wale ukimwambia ukweli anaona ni uongo, na ukimwambia ukweli uongo basi anaona ni ukweli.
Poa basi aishe. Hivi ulikuwa na matano mwana, ulivyoondoka tu pia naye ikaenda hivyo, hajaonekana mpaka sasa hivi.
Sijakuwa na matano mimi, ama labda akapata mchongo ndo akaamua kupotea mtini.
Labda tuchukulie hivyo basi, lakini nawashuku nyinyi.
Watushuku vipi tena? Yaani pia huniamini kwani?
Poa basi, lakini mkiondoka bana, mtukumbuke na sisi huku nyuma.
Fresh basi, acha nishuke pale home huku.
Angu tukumbukane, mi niko hapa
Poa, mapema basi kesho nitakushtua.
fresh, pitia pitia huku.
Afuli.
Bwana Matano, ni bahati iliyoje bwana.
Oya. Kwa nini mwanangu?
Hata sasa hivi nimeulizia Anita pale nyuma kuhusiana na taarifa yako.
Ah.
Vipi lakini?
Fresh.
Hapo safi eh?
Ai, afu mwanangu, punguza bwana, mambo gani hayo?
Maisha hayo kula mzuri ndugu yangu.
Ah, sio hivyo.
Ah, ndo hivyo baba.
Bwana angalia juu, angalia vile vile kulivyo mwanangu. Acha zako bwana.
Wala usijali. Vipi lakini?
Fresh.
Mimi nimekutafuta sana ndugu yangu.
Kuna nini kwani mwanangu sikuelewa mwanangu?
Baba, si unajua nikikutafuta kuna dili baba.
Ah.
Maisha haya bwana.
Dili kweli ama maneno yako tu?
Tulia nikupe mpasho ndugu yangu.
Fresh basi nipe nipatie mchongo ama vipi?
Nimekutana na dingi fulani hivi bwana. Akanialika kwamba kuna kazi sehemu fulani.
Ah.
Alikuwa kwa rafiki ya babangu.
Ah.
Kaniambia kwamba kuna mchongo sehemu bwana.
Ah.
Kwa nimeona rafiki yangu wa kwanza huyo Matano.
Mimi matano.
Ah baba.
Ah.
Unajua nakuaminia?
Fresh.
Kazi muhimu babangu. Kwa hiyo hilo ndo nimekuwa nao kwa leo.
Nipe basi.
Lakini atakaponitaarifu tu hivyo twende. Simu.
Na mchongo mwanangu.
Tulia.
Makido nimekaukiwa jua.
Baba najua.
Hajakaukiwa.
Maisha mabovu.
Ai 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 mwanangu.
Lakini wala usijali baba. Tuko kimoja kimoja.
Nangoja wewe. Mwanangu usi ushawahi ona.
Simu tu wewe uwai mapema mapema, sawa eh?
Sawa sawa.
Haina tatizo.
Usinibwage.
Siwezi kubwaga ndugu yangu.
Kile mwanangu.
Niaminie, niaminie.
Fresh.
Pamoja baba.
Hapo.
Ndio hivyo.
At least nasikia vizuri.
Oh, pole kwa hilo.
Ah, asante. Mmepewa kazi za ziada huko shule?
Tumepewa kazi nyingi wewe. Hisabati, kemia na historia.
Yaani ama kweli nimekosa mengi. Yaani natamani ningeenda shule hivyo hivyo hata vile nilikuwa nauma, lakini at least ningefika tu kwa shule nikasoma. Ila nashukuru sasa niko na afadhali, pengine kesho naweza kuja.
Ah, sawa.
Basi naomba hizo kazi za ziada unipatie, alafu na mimi nikaende.
Sawa, nitakuletea nyumbani.
Oh, basi sawa, acha nifike hivi kidogo.
Sawa.
Ah, tutaonana.
Haya, sawa. Kwaheri.
Haya.
Ola ola mwanangu.
Ah, vipi?
Uko fresh?
Inakuwaje?
Ah. Nakuona untulia tu kwa wala madude tu yani.
Ndio hivyo sasa ndugu yangu.
Chini ya mwembe wala?
Habari ndio hiyo. Nimeona hapa nikungoja hapa kidogo, sababu nikupigie simu tukutane mahali hapo, unajua?
Ah. Ah. Sielewa.
Kwa hiyo keti kidogo tupige story kidogo ndugu yangu.
Ah, kwani paka
Tulia hapa tuongee kidogo ndugu yangu, vipi?
basi nadhani mwanangu anaendelea job mwanangu wajua.
Ndio nataka kupa mpasho sasa. Tulia hapa nikwambie. Inakuwaje lakini utokako?
Fresh.
Nyumbani kwema?
Kwa hema kabisa.
Wanao vipi?
Ah, wazima mwanangu.
Aha. Pia mimi niko fresh fresh. Kwa nimekupigia simu uje hapa nikupe ujumbe kuhusu ile dili.
Eh. Ah, ishaiva ile dili.
Ah baba. Dili imeiva hadi yaungua bwana.
Mwanangu ikiungua mwanangu haitakuwa fresh hiyo.
Nimepashwa na wewe ndugu yetu ule bosi kesho saa 4.
Eh. Mombasa ni mwanangu mbali bana.
Eh, vipi tena bana?
Oh, ungemshow mwanangu leo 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 mwanangu.
Hapana. Nijaribu kumshawishi lakini akakataa, akaniambia saa 4.
Ah.
Wajua hivyo?
Hako cha kiasi basi ya.
Ah, bado ndugu yangu.
Hata kwa chai mazee.
Ah, hamna. Pamoja na hayo ndugu yangu, nimekuwa na ndugu yetu rafiki yetu anaitwa Jumaa.
Juma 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 huyo.
Jumaa ule mmoja.
Anampata yule.
Jumaa ana tatizo ndugu yangu.
Tatizo. Afiliwa ama?
Ah, hamna kufiliwa hapo. Jumaa kampoteza dadake.
Dadake huyu Nyambura huyo.
Nyambura waswa huyo.
Ah.
Kumbe wamjua?
Namjua mwanangu.
Basi Jumaa kasema kwamba dadake katoka nyumbani na wajua aliko kwa sasa hivi babangu.
Ah, basi kuma mwanangu mimi. Namjua huyo. Shamuona. Mimi na marafiki zangu bana.
Ehe.
Tulikuwa pale ni njia shuka pale.
Wewe ni pale.
Pale karibu na home pale.
Najua.
Kwa sisi tubarizia pale kidogo lile mu akatukezea kama vile. Ngoja ah jamaa si dadake Juma huyo.
Ehe.
Juma si dadake ambaye jamaa marafiki zangu sema ah ndiye huyu.
Ehe.
Sema ah huyo ndiye hapo.
Ehe.
Kama mkononi amebaji jiparaseli mkononi.
Eh, baba. Jifuko tena.
Kwa kweli na imani alienda mjini huyo. So ile bana vile kulivyo bana sema fafa familia yake vile ilivyo bana.
Eh. Hapa kazi ipo.
Ah.
Kwa hiyo Jumaa anazunguka kumtafuta dadake, kumbe kashaenda mjini.
Si ndio?
Lakini asante sana kwa hiyo taarifa. Inabidi nimwambie Jumaa. Namkuta leo leo Jumaa. Nimwambie kuhusu hiyo taarifa.
Ampelekee wewe. Ah fresh.
Ehe.
Mbagie wajua mimi na yeye kama tena na Afu naye kama ah basi mbagie ripoti.
Kimoja ndugu yangu. Vile vile. Kwa haina tatizo ndugu yangu. Kwa hiyo naelewa. Fanya hivi.
Alafu mwanangu, afu mazingira dili zako mbele za tayari tayari bana.
Ehe. Haina tatizo. Haina shida baba.
Ah hiyo mwanangu hiyo ya kosti bana.
Haina shida.
Sasa shida gani mwanangu? Uone vile nilivyoangalia mpaka siku hizo bana nini nini.
Tulia bwana, mimi si ndio maana nimekupigia simu ndugu yangu. Kwa hiyo ndakupatia mipasho sawa eh?
Fresh.
Wala usijali ndugu yangu.
Nakusubiria wewe mwanangu.
Ah, ndio hivyo bana wewe.
Ukishamka tu.
Nakupasha. Usijali sawa eh?
Fresh.
Kimoja kimoja.
Poa basi.
Haina mambo baba.
Poa.
Sawa pamoja ndugu yangu. Haya ndio hivyo.
Afu kwani bado mwanangu bado hajaacha.
Tulia. Maisha hayo. Kesho mapema saa 4.
Hapo.
Tuamke shughuli.
Poa.
Haya. Vipi unaonekana kama una mawazo ndugu yangu?
Ah, hapo kwa mawazo ni kweli bana.
Vipi tena ndugu yangu?
Unavyoniona hivi?
Ehe.
Ah, ona vipiga vumbi.
Ndio nashangaa bwana, haya hii kazi yote umefanya wewe bwana hapa.
Nakwambia bana, hii yote bana. Karibu bana.
Ndugu yangu acha kujiumiza bana.
Yote kutafuta ndugu yangu Nyambura bana.
Ndugu yangu nimekuja.
Eh?
Na leo nina taarifa nzuri na tena si nzuri vile.
Mimi nakusikiza wewe bana.
Kwa hiyo ndugu yangu nimepata taarifa kutoka kwa Matano.
Eh? Unasema kweli wewe?
Kwa mjomba Matano bwana, mtoto wa mzee Makutano ule.
Matano mzee Makutano. Nimesoma naye mimi yule bana.
Hapo sasa bana.
Eh?
Kama ulisoma naye basi kanipatia taarifa kuhusu dadako.
Akakwambia nini?
Kaniambia kwamba alimuona dadako hivi jicho kwa lingine.
Yaani Matano kama dadangu.
Ehe, nakwambia kweli ndugu yangu.
Eh?
Kwa hiyo yeye kaniambia kwamba alipomuona Yashuku kuwa alikuwa na kibegi hivi, alikuwa amebeba kibegi na ndani mwa mule kibegi kama unajua niseme kijifuko hivi ndio leo sawa.
Ah, usema sema mfuko, mimi najua mfuko, begi atatoa wapi begi?
Unanielewa? Hapo safi.
Eh?
Alikuwa na kimfuko sasa hapo.
Eh.
Na ndani mwa humo mfuko yasemekana kwamba kuna uwezekano kuna nguo ndani.
Alikuwa na nguo ndani.
Ehe.
Akaelekea wapi sasa?
Sijamaliza bado.
Endelea na kusikiza.
Dadako alipanda boda. Boda boda yani.
Na kuelewa.
Kaelekea ni kama alichukua njia ya kuelekea mjini. Kwa hiyo dadako kwa ufupi yupo mjini.
Yaani kamtafute mjini.
Ninavyoangalia. Mtafute mjini ndugu yangu.
Sasa Nyambura akaenda mjini kufanya nini jamani?
Wewe una lingine, mimi nishakufikisha taarifa ndugu yangu. Kwa hiyo wewe mtafute mjini tu utampata kule.
Unasaidia vipi? Maana mimi tayari unavyoniona hivi. Mimi sijapanda gari, yani napanda gari enzi za KANU mwisho mara ya mwisho. Sasa nitaanzia wapi kwenda mjini mimi?
Nitakachokushauri. Unajua watu husema ukienda mjini akili tu muhimu, tabia uzirithi kule. Kwa hiyo mimi nitakachokushauri tu ndugu yangu, ama nikusaidie, pita kwangu, nitakupatia kiasi fulani cha pesa kitakachokusaidia kwenye safari yako. Maana yake naelewa hizi kazi zako za usulubu hizi hauna chochote sasa hivi.
Hapo sasa.
Ehe, kwa hiyo pita kwangu mida kama hii kesho nitakuwa nimetokea kwenye mtaji wangu, si kweli? Alafu usije kasahau kubeba picha yake. Si kunazo picha za Nyambura kule nyumbani?
Picha za Nyambura mimi niko nazo bwana.
Hapo.
Sio tupiga tangu totoni pale tukicheza ulingo ulingo bayoyo bayoyo. Tuko nazo picha nyingi pale ndani.
Basi ndugu yangu.
Hilo la picha hata halina shida hilo la picha.
Basi hapo hapo kwa picha. Tembea na picha mbili ama tatu. Nenda ukifika mjini, uliza kila mtu utakayemwona. Unamuonyesha picha hii, unajua huyu mtu kwa taarifa yako utampata kwa haraka sana. Lakini ukienda tu bwa, huwezi mpata ngo.
Tatizo mimi picha nayo ndio. Lakini mimi kule mjini mgeni bana.
Hapana ndugu yangu.
Majumba yale ya gorofa tumezoea hizi nyumba zetu hizi.
Hapana ndugu yangu. Wanakuambia hivi, mjini ukienda, enda na akili tu. Tabia utaziridi kule kule. Kwa hiyo hakuna kitakalokushinda ukishafika kule ndugu yangu.
Akili nazo.
Usifanye wa kule, hata ukifika kule basi wewe ni wa kule ndugu yangu. Ehe.
Kwa hivyo jifanye mimi mbabe pia mimi kule mjini.
Si ndio? Unaonyesha maarufu.
Hapo. Basi. Hapo utakuwa umenisaidia. Unaona sasa wewe? Basi wewe umenipatia tumaini. Sasa hii kazi mimi nitaifanya na nguvu sasa.
Ndio hivyo sasa ndugu yangu.
Yaani at least nasikia roho yangu kidogo intulia bana.
Punguza, punguza mawazo.
Mazee asante kwa ujumbe mazee.
Haina tatizo ndugu yangu. Ndio hiyo kufarijiana baba.
Kabisa bana. Mazee nashukuru bana.
Wala usijali.
Nitafanya kazi hilo swala, acha mimi nijiandae. Nijiandae kuelekea huko mjini kesho.
Haina tatizo ndugu yangu.
Sawa bana.
Pamoja pamoja.
Ah bana.
Nakutegea kuja mida kama hii kwangu, sawa eh?
Poa mwanangu.
Usisahau. Sawa, pamoja baba.
Shukrani bana. Sawa bana.
Sikio la kufa alisikii dawa. Sikio la kufa alisikii dawa.
Sasa majumba marefu namna hii.
Kila
Mimi hata nafikiria nafika mbinguni leo mimi. Ah, ndo magari nafanya kusikia kule mimi. Najiona bana. Kweli nifika mjini huku mimi. Sawa.
kutegua
Ah, ngoja niendelee kumtafuta, huenda nikamuona.
ulifunzwa ukapuzia we, hey, imekufunza dunia hey.
Customer, karibu. Hii ndio kazi tunafanya.
Vipi kaka?
Vipi poa?
Habari gani bana?
Salama, ujue sasa hii ndio kazi tunafanya.
Ah, ngoja bana, samani kidogo. Mimi
Sasa wewe ukiniambia mambo na zamani na vile unaniona mimi si mtu wa zamani, kumaanisha nazaliwa juzi.
sijakuja kwa biashara, nina maongezi kidogo nawe bana.
Karibu sasa kiti.
Acha tu naweza kuambia watu hapa hapa.
Niambie sasa.
Bana, mimi naitwa Juma.
Juma,
Nimetoka huko kijijini huko.
umetoka kijijini, ndio vile nakuona unatembea kama una wasiwasi, nikadhani hii ni kuku mgeni ama umekuja kufanya nini hapa?
Sivyo bana, sikiza. Mimi na tatizo bana.
Tatizo. Sasa wewe ndio
Tatizo langu kwa dadangu mimi naitwa Nyambura. Sijui kama ushawahi kumuona.
Nyambura. Nikisikia jina Nyambura, yani taswira inakuja kwa akili yangu inamaanisha Nyambura ni yani mtoto chombo, lakini Nyambura siwezi mjua.
Ni dadangu, yani namaanisha dadangu.
Labda kama sasa uko na kitu utanionyesha uniambie huyu ni Nyambura, labda nikimwona nitajua kweli ni Nyambura.
Kwa hivyo hujawahi kumuona kabisa?
Nimekwambia naweza kuwa nilimuona lakini sijui. Kama una picha yake labda utanionyesha na nitajua.
Hapo kwa picha hapo uko nayo hapo. Angalia hii sura.
Mwanadada chombo.
Ushaiona hii maeneo lakini.
Huyu mwanadada ni mrembo. Sijui anazaliwa wapi ama Jupiter huyu. Lakini sasa hii sura vile mimi naiona, kuna siku nikidhani aliwahi kuwa customer wangu.
Ni hivi viatu zangu.
Ai, samani tata, mimi hata ukitaka nikuosha hadi ulimi ndo kazi yangu. Karibu tatangu. Ujue sasa hii kazi ndo inaniweka hapa. Lakini sasa shida ni kuwa sijui aishiko wala atokako. Labda kama utatembea tembea huo mtaani na
Kwa hivyo hebu acha nikuulize. Ina maana huyu nikimtafuta huu mtaa huu nitamuona huyu dadangu?
Siwezi sema utampata.
Kwa sababu siku moja Mswahili akasema atafutaye achoki na akichoka amepata. Labda ukizunguka huu mtaa wote uende huko urudi weza mpate, lakini huwa anakaa huyu mtaa ni ile sijui mahali anakaa.
Ni sawa basi, wacha mimi niende. Nimeshukuru kwa msaada wako bosi.
Sawa. Sasa tuseme sasa kwa bahati mbaya umeenda na napita hapa polepole kama kuku imenyeshewa, nitafanya aje ndo nijue, labda nikwambie.
Tatizo mimi bana simu bana, kule kijijini simu ziko wapi bana? Kule tumezoea tayari ngoma zipigwe ndo tujue kuna ujumbe mahali.
Nyinyi ni wale bado mnangoja, mnaona moshi mahali mnajua kitu inatendeka.
We usinikumbushe zile shida za nyumbani bana. Wacha mimi niendelee kumtafuta na imani Mungu atanisaidia tu.
Oh.
Sawa?
Sawa, lakini siku ingine kama umechafuka miguu nakuja hapa na kuchapa shusheni kidogo na kuosha.
Ni sawa bosi bana, nishakuelewa mimi, nashukuru bana.
Sawa kakangu.
Hapo sawa bana.
Hapo.
Jamani, mambo ya mjini mwingine sijui ni Masai huyu sijui naongea na nani sielewi mimi.
Sikio la kufa alisikii dawa, sikio la kufa alisikii dawa. Ulikimbia masomo, ukakimbilia kazi, ukakimbilia mapenzi. Ona dunia imekufunza mapenzi hisia. Nyambura unafaa utambue, si ya kuchezea, na hilo unafaa ulijue. Yaliwaumiza babu na bibi, mapenzi yo wako walowana kisa mapenzi. Nyambura wewe na tena bado bado mapenzi kitandawili, kitandawili tega kutegua ni akili. Ulifunzwa ukapuzia we, hey, imekufunza dunia hey. Ulifunzwa ukapuzia we, hey, umebaki unalia. Ulitoroka nyumbani na kutafuta uonekani, ulipima mapenzi kwa mizani. Ulitoroka nyumbani na kutafuta uonekani, ulipima mapenzi kwa mizani.